Vitengo vyenu ni mnachukua kila facility, kama zahanati na vitengo vingapi, mnazidisha mara idadi ya zahanati. Health center inapaswa kuwa na vitengo vingapi, mnazidisha mara idadi ya health center. Hospitali ya halmashauri inapaswa kuwa na vitengo vingapi, mnazidisha mara namba, mnapata total vitengo. Then mnajiuliza vingapi vimefunga TEHAMA. Unaweza ukajikuta ni vituo vichache vimefunga TEHAMA, na ndani ya vile vituo vichache vilivyofunga TEHAMA ni vitengo vichache vimefunga TEHAMA. Wakurugenzi wa halmashauri, kama mnafikiri kwamba haya mambo tunaongea hapa yatatokea bila ulimwengu wa TEHAMA, nowadays you can't. Na uwepo wa TEHAMA ndio utakaopunguza pia na shortage ya human resource. Uwepo wa TEHAMA ndio utakaoongeza na ability to analyze issues na kupata ajenda ya kila kitengo na uelekeo wake. Ajenda ya TEHAMA ndio itakaodhibiti rasilimali zote zijulikane, zilikuja ngapi, ametumia nani. Lakini unfortunately TEHAMA inapigwa vita. Ukimuuliza mtu, wewe unaipiga vita, unasema huna hela. Kwani kufunga unit kitengo kimoja, kufunga TEHAMA kwenye kitengo kimoja, it cost how much? Haelewi. Yaani ametanguliza haiwezekani. Matokeo yake brain yake haikumwambia tena kaangalie unit cost kwa kitengo. Ameishia hapa. Hao hao nao watu sumu hao. Hao ndo wezi, hao ndio vichaka vya ubadhirifu viko pale. Hao ndio wanaoturudisha nyuma. Kwa hiyo RMO, wewe kama msimamizi wa sekta hii, na yaongea hapa kukurahisishia kazi yako. RMO tunamjua, tulimtoa Arusha, aliperform kweli kweli. Tunawapelekaga kwenye mamikoa magumu magumu. Umenielewa? Ndio amekuja hapa. Ni mwalimu mzuri, ni mfuatiliaji mzuri, ni transformer mzuri. Sasa inategemea wakurugenzi mtampokeaje. Inategemea ma-DMO atampokeaje. Na kwa sababu tumezunguka wote, tumegundua kwamba tuna share vision na kuelekea mimi na TAMISEMI ndio nakuelekea wewe. Mtu yoyote anakusumbua hapa, barua yako moja tu ikija TAMISEMI, mbona inafanywa kazi? Kwa hiyo kila mtu amuheshimu mwenzake kwenye eneo lake alilopo na kusudi lake lililomleta, ili mwisho wa siku kusudi la serikali liweze kutimia. Kwa hiyo TEHAMA lazima bwana zifungwe. Ukitaka haya mambo yaende vizuri, TEHAMA zifungwe. Na tuliagizaga mwaka jana, TEHAMA kufunga, usisubiri mzigo liwe likubwa. Ukishaweka ile infrastructure ya kwanza, ile lani mnavyoweka ile, ukishafunga lani, kila mwezi tu unakuwa unapanga au kila robo nitanunua kompyuta mbili, una expand, uka expand. Hatusemi tuna resources za kufunga the whole facility at once, lakini tuna plan ya kuwa tunafunga either on monthly, katika mapato tunayoyapata unaongeza ka kompyuta kamoja, hivyo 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 hivyo. Procurement unit ndio ikuwekee hiyo mpango, kwa sababu inakujaga swala sasa la procurement unit na yenyewe wanataka limzigo liwe kubwa ili watangaze tenda, ili mpate nini. Ndio maana tunasema kwamba ubora wa huduma na mafanikio ya sekta ya afya ni maamuzi ya idara nyingi, sio DMO peke yake na sio RMO peke yake, ni idara nyingi. Sasa DMO kama huwezi kutuandikia taarifa umekwamia wapi kwa sababu hujachanganua data, tutashindwa kumwambia mkurugenzi kwamba mkurugenzi, hapa ulipo yule pale ni tatizo, data zinasema. Utarushiwa fuko lote la matatizo wewe. Maana umeshindwa kujitetea, sasa tufanyeje?